Nabi Kamara ni mchezaji wa namna gani na unadhani anajitosheleza ndani ya Simba?
Of course mimi niseme ukweli. Nimeona tu video ndogo ndogo. Ni mchezaji mzuri by the way. Ana uwezo mzuri wa ku sasa sijui tunaelezea kwenye upande upi. Naomba nieleze kwenye eneo la kiungo mkabaji ambao nimemuona sana clip nyingi.
Kwa sababu sasa hapa lakini Alex, kwa sababu kinachotajwa Simba anatafuta mlinzi wa kushoto unajua.
Watafuta pia na kiungo mshambuliaji.
Na kiungo mshambuliaji pia. Hebu tuanzie kwanza eneo la mlinzi wa kushoto ambako tunamuona bwana mdogo ndo tayari ameshahakikisha amethibitishwa, si ndio? Kwa hiyo inawezekana labda Ernest Malonga ambaye anatajwa kwenda pale na huyu bwana labda mwalimu anaweka mzani aone nani anaweza akawa bora kwa upande wake.
Of course inawezekana, lakini unajua mimi sasa nataka kuzungumza kile ambacho nimekiona sana.
Yes.
Mimi nimemuona sana akicheza kama kiungo. Ni mpigaji mzuri sana wa pasi.
Okay.
Yaani zile penetration pass zile ni mzuri sana kuzicheza zile pasi. Sasa kama Simba wamemsajili kama beki wa kushoto, nahitaji zaidi kuona upande wa kushoto atafanya nini. Kama amemsajili kama kiungo, so far kwenye kupiga zile pasi mpenyezo zile ni mzuri sana kwenye kucheza hizo pasi.
Iko vizuri. Okay.
Angalia kwa mfano kama hiyo, unaona hiyo video ambayo unaiona hapo.
Yeah.
Angalia hiyo pasi atakayokuja kuachia hapo.
Kwanza ana dribble.
Umeiachia, umeiona? Ni mzuri sana kwenye kupiga pasi. Yaani ni one of the best passers. Angalia hapo, unaona?
Lakini pia naona hata kwenye kukokota mipira pia yuko vizuri na ana kasi.
Yuko vizuri, angalia kasi yake. Umeona? Angalia movement ambayo anaifanya. Cheki pasi yake ya mwisho atakayotoa. Umeona hiyo ameitangulizia ujue hiyo.
Huyo amewatambuka watu.
Hapo of course hapo.
Sawa sawa.
Lakini ni mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi.
Okay.
Ana speed, fitness level anaonekana anayo vizuri. Yaani physicality yake yuko fresh. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba Simba anataka kumtumia kwenye eneo gani? Kama ni eneo la kiungo, basi wamsajili. Kama ni eneo la beki wa kushoto, nadhani tunahitaji zaidi kumuona, lakini pia ujue wachezaji kama hawa ambao una uwezo wa kuwatumia kwenye maeneo mengi tofauti tofauti, ni wachezaji ambao sometimes wanachanganya. Yaani hujui waweke wapi.
Wapi?
Lakini pia ni ngumu kuseti standard yake kwenye level kubwa sana, kwa sababu kila sehemu anajaribu kufanya
Ana kitu cha kufanya.
kila kitu na kila sehemu na kitu cha kufanya. Sasa kuna walimu wengine hawapendi wachezaji wa aina hiyo, kwa sababu unaweza kumpa majukumu sehemu fulani, halafu yeye akaona mchezo ulivyo akajipa majukumu mengine ambayo sio yale ambayo wewe umempa.
Okay.
Lakini ukiwa naye huyu mchezaji akajitambua vizuri, ni rahisi kukupa kitu bora, kwa sababu ni mchezaji versatile ambaye unaweza kumtumia kwenye eneo lolote ambalo wewe unapenda kumtumia. Lakini nadhani kwenye eneo la kiungo ambao ndo nimemtazama mara nyingi, ni mchezaji mzuri sana. Kama Simba atampata, atakuwa amepata one of the best talent ambayo inaweza kuwasaidia sana kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Lakini kama wanamtaka kama fullback ya kushoto, nadhani nahitaji zaidi muda kutazama kile ambacho anaweza kuja kukiofa, kwa sababu pia mara nyingi unaona timu ikiwa inaenda kushambulia anapenda sana kucut in, kuingia ndani.
Sawa.
Au kama ameanzia nje akishatoa pasi unaona atatanua tena pembeni. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini ambacho anaweza kwenda kukiofa zaidi.
Sawa, lakini kwa profile yake Alex Ngereza na profile ya mwalimu Fadlu Davids, aina ya wachezaji ambao wanaonekana kuwasajili, mtu kama Neo Maema ambaye anatajwa, si ndio? Anacheza na zaidi ya nafasi moja. Rushine De Reuck anacheza pia fullback ya kulia, mlinzi wa kati, ingawa yeye kwenye maelezo yake anadai kwamba akiwa wakati kwenye makuzi yake amecheza kiungo, amecheza mshambuliaji na amecheza pia kama mlinda mlango pia vile vile. Jonathan Sowah naye amekwambia pia amecheza hadi mlinda mlango ujue.
Kwa hiyo Simba ina wachezaji ambao wamecheza maeneo mengi.
Kwa hiyo unaona wachezaji wengi ambao kama wanasajiliwa kama vile wana sifa pengine za kutumika zaidi, inawezekana.
Inawezekana Fadlu Davids ni moja ya aina ya wachezaji ambao wanawapenda, kwa na wachezaji ambao wanatumia kwenye maeneo mengi tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Lakini lazima kuwe kuna sehemu ambayo uko specialized, kwamba umekuwa specialized kwenye eneo gani, ili watu wakutambue zaidi kwenye hilo eneo.
Sawa.
Hizi team sometimes kusajili mchezaji na kumwacha mchezaji ni jambo ambalo linafanyika within a day. Yani wewe unasajiliwa leo na watu wanakaa miezi mingapi unaachwa, ni jambo la kawaida tu.
Ni mambo ambayo yapo tu.
Sasa unaona huyu Nabi Kamara ni mchezaji mzuri sana.
Yes.
Lakini nadhani mimi nimemuona akiwa mzuri zaidi kwenye eneo la beki la mlinzi la kiungo. Sasa tutasubiri kuona kama Simba atakuja kumtumia eneo gani, kama kwa sababu nasikia yuko kwenye majaribio.
Yeah, okay, yeah.
Kwa kama atapendezwa naye.
Natajwa hivyo.
Lakini pia wamwi Simba yuko na wachezaji wengi wa majaribio, sijajua shida ni nini. Ila kuna yupo Ngwem ni majaribio anatajwa hapo, huyu hapa naye Nabi Kamara naye majaribio.
Ah, okay.
Sasa sijajua kwa nini wamekuwa na wachezaji wengi wa majaribio.
Inakuwa hivyo. Na hapo ndio mahala ambapo nilikuwa nataka kuja kwamba Alex, tumewahi kuona hivi ni njia nzuri ya kupata wachezaji. By the way, tumeona Young Africans pia Momo Doumbia licha ya profile yake wanasema alikuja hapa wakamtazama, na kwa mujibu wa Ally Kamwe kwamba alichokifanya kwenye mazoezi karibu kila mmoja alikuwa anashangazwa na kile ambacho kinaona, lakini alikuja kufanyiwa majaribio.
Mchezaji wa Ulaya yule.
Lakini nyuma tuliwahi kuona baadhi ya wachezaji wanakuja hapa kwenye masuala ya majaribio na walikuwa hawafanyi vizuri asilimia kubwa, kama nakumbuka kuna Mapinduzi Zanzibar waliwahi kwenda Young Africans wakatuletea winga fulani hivi, harakati nyingi sana nakumbuka ile. Lakini ni wachezaji ambao wanaonekana kama unadhani ni njia sahihi kwa timu kubwa kama Simba kutafuta mchezaji kupitia majaribio?
Nafikiri kwa timu
Hususan mimi labda ingekuwa ni kijana miaka 15, 16, 14 ningeweza kuelewa, lakini miaka 23, miaka 25, 26.
sio jambo zuri kwa timu kama Simba kutegemea kupata wachezaji wazuri kwenye majaribio.
Okay.
Nadhani walipaswa kwenda kutafuta wachezaji sokoni ambao tayari walisha prove, yani walishaonesha uwezo, ndio wasajili kuliko kusajili mchezaji wa majaribio. Unajua mchezaji wa kumsajili kwenye majaribio ni mchezaji ambaye anatafuta mkataba. Kwa hiyo anaweza kuonesha performance ambayo hukutarajia, ukampa mkataba.
Okay.
Ukishampa mkataba ukaja kuona Saulo uhalisia wake kwamba kumbe huyu mtu aliweka jitihada kubwa ili aweze kupata mkataba. Lakini sasa baada ya kupata mkataba zile jitihada zote zinaondoka kwa sababu sio maisha yake ya kila siku.
Okay.
Sio maisha yake ya kila siku.
Ya kila siku.
Lakini anakuja sasa kukuonesha uhalisia wa maisha yake ya kila siku, unakuja kugundua kwamba kumbe hapa nilipata mchezaji ambaye sio sahihi. Tumewahi kushuhudia wachezaji wengi wakija kwenye majaribio wanapewa mikataba, wakishapewa mikataba wana flop.
Flop.
Wakisha flop tunabaki kuwalaumu viongozi kwamba kwa nini mlisajili mchezaji wa majaribio na nini, mliwapa mikataba kwa nini, umeelewa?
Mkataba.
Sasa ukisikia mchezaji kaachwa kwenye timu fulani ambao pia level yake na Simba unaona ni timu level mbili tofauti. Kwa sababu ukifuatilia huyu ni mchezaji ambaye aliachana na CS Sfaxien muda mrefu kidogo.
Yeah.
Baada ya kuachana na CS Sfaxien ndo akapita pita kuna amekuja kujiunga na klabu ya Simba. Maana yake kama mchezaji anaweza kuachwa na CS Sfaxien, inawezekana asiwe mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba.
Okay.
Lakini akaja kuonesha uwezo ambao anaweza kufanya kukushawishi wewe ukamsajili, lakini baadaye kumbe aliweka jitihada zile ili umsajili. Baada ya kumsajili ndio unakuja kugundua kuona uhalisia wake na kugundua kwamba huyu mtu kumbe alifanya kitu fulani ili apate mkataba.
Ili apate mkataba.
Lakini baada ya kupata mkataba sasa mambo yanaonekana kwenda tofauti.
Kombo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa wachezaji, lakini kwa mimi kwenye timu kama Simba haipaswi kuwafanyia wachezaji majaribio.
Yeah.
Inapaswa kujiridhisha kwanza kwa mchezaji kwenye timu ambayo anacheza kwenye msimu mzima, impe mkataba na sio kusajili wachezaji wa majaribio, kwa sababu wachezaji wa majaribio wanaweza kuonesha performance nzuri ndani ya kipindi cha majaribio kwa sababu anahitaji mkataba.
Yeah.
Anakajituma sana mkono kwamba tumepata mchezaji mzuri, lakini baada ya kumpa sasa mkataba akarudi kwenye maisha yake ya kila siku.
Yeah.
Akirudi kwenye maisha yake ya kila siku anaweza akakuonesha uwezo ambao sio ule ambao uliuona kwenye majaribio.
Club mnakuwa mmepigwa majaribio.